Hongera sana, umependeza mama kwenye usiku wa leo.
Na uzuri unachangia.
Mama, wakati nimekuuliza ile swali la mashabiki na wasanii, wanasema pointi yao kubwa ile kauli ambayo alikuwa amezungumza Diamond alivyokuwa na Ommy Dimpoz sambamba na kina Marioo, ile kusema kwamba wananchi fanyeni kazi, acheni kulalamika.
Kaambiwa wakabe watu wasifanye kazi.
Mama Khadija Kopa.
Watanzania kuambia ukweli hawatupendi.
Mama Khadija,
Diamond kwa sababu ni
Kwani Diamond nani? Si mwanangu kama watoto wangu wengine wote. Kufanya kazi ni muhimu. Tena nawaambia vijana fanyeni kazi. Watu sasa sasa hivi wanataka, sio mambo ya mchezo mchezo. Kutafuta hela ndo muhimu, mwanamke na mwanamume. Tafuta hela kwa njia nyingine. Iwe katika fikra zako wewe mwanangu, wewe ungekuwa hujiajiri hapo mwenyewe. Wote mkaajiriwe TBC, kuna mtaka watu wangapi nyote nyie? Nyote nyie mkaajiriwe TBC. Nafasi hizo ngapi? Lakini si umesoma, si umejiajiri hapa mwenyewe? Unataka mpaka ukaajiriwe? Sijiajiri mwenyewe.
Lakini mashabiki wanasema kama Diamond amekosea.
Kakosea nini?
Watu wanapiga kazi, watu wanapambana kila kukicha, yeye anasema fanyeni kazi.
Ah, nipisheni wewe, mnatafuta kunichonganisha na watu sitaki.
Mama, lakini la mwisho
kufanya kazi muhimu. Sema sisi hatupendi kuambua ukweli. Fanyeni kazi vijana.
Sawa, mama,
acheni kurubuniwa na watu.
Kazi, acheni
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi ujue. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Marioo pewa hela za bure, Jux pewa za bure, Dimpoz za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na sifa ya kazi na asifa.
Asifa na fanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwekea mtu mbaya. Utamwekea
Malikia wa Mipasho ameamua kuwapasha tena Watanzania upya, na hili ni swali ambalo kwa ameulizwa kuhusiana na mtazamo wake kuhusiana na kauli ya Diamond kusema kwamba Watanzania waache kulalamika wafanye kazi. Sasa kwa upande wa Khadija Kopa bana, hakungoja hata swali liisha, akasema kwamba hivi mtaka mwambie kwamba mkakabe. Anasema kwamba vijana wengi waache kurubuniwa, swala la kufanya kazi liko pale pale. Yaani naamini kwamba vijana wengi lazima tu wafanye kazi whether you like it or not. Sasa huyu mtangazaji alikuwa anajaribu kusema kwamba Watanzania wengi kilichowaghadhabisha, kilichowapa hasira ni kwamba hizi kauli zilitoka kuonyesha kabisa kwamba wao wanapambanaji wa chini wanaonekana kuwa ni wazembe, ndio maana hawajatoboa kimaisha, ndio maana wanashinda kuilalamikia serikali kila uchao kwamba serikali haifanyi A B C D na vitu kama hivyo. Sasa yeye akasema kwamba tuende mbele turudi nyuma, kufanya kazi ni muhimu. Sasa naamini kwamba kauli ambazo alizitoa Diamond na kwa namna ambavyo aliwasilisha kauli zake bado yuko sahihi tu kwamba Watanzania wafanye kazi, vijana wafanye kazi. Sasa sijui kama unakubaliana na hiki ambacho anakisema Khadija Kopa, sababu kinachowapea Watanzania hasira ni tofauti na anachokisema Khadija Kopa. Sio kama Watanzania wamekatazwa kufanya kazi ama anasema kwamba kukumbushwa kufanya kazi ni vibaya, lakini namna ambavyo alikuwa ujumbe uliwasilishwa ndio kitu ambacho kiliwatia hasira. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Nipe maoni yako pale chini.